Ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili. Hiyo ndio mada ambayo tutaizungumza leo pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Edwin Ndundulu. Mimi naitwa Ernest Coach. Tafadhali naomba nikukaribishe katika kipindi hiki ili uweze kujua nini kimejificha ndani ya mada hiyo. Ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina, karibu sana.
Asante.
Nafurahi sana kwamba upo pamoja na sisi tena siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili. Uliwaza nini mchungaji kuleta mada hii? Nini mwanzo wake?
Asante. Na wasalimuni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipata wazo hili la ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili nikiwa safarini kwenye basi. Moja, nilikuwa safarini kwenye basi, mbele yetu kulikuwa kuna gari ambayo nyuma yake kuna maneno yameandikwa, ni kweli lakini hayakuhusu.
Ni kweli lakini hayakuhusu.
Ndio nikaanza kuona kwenye mawazo yangu inakuja wazo la ni kweli lakini hayakuhusu, maana yake ni ujumbe sahihi lakini wewe hustahili kupokea au kubeba ujumbe.
Okay.
Kwa hiyo nikajiona tu naanza kukuza ile ujumbe wa ile wazo, tuseme wazo la kwamba ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili. Nikaendelea kutafakari inaweza kuwa kwa namna gani. Nikaishia tu mahali fulani, lakini siku nyingine nikiwa kazini nikakutana na mabinti ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya ualimu, wakawa wana mazungumzo yao pale, lakini wakasema mchungaji huyu hapo. Kumuuliza kusema, hey, jamani mna swali gani? Mchungaji, tunaomba utusaidie. Wakauliza, kwa nini wanawake wengi wasomi hawaolewi? Mimi nikawaambia ni kwa sababu ya ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili. Ndio lile wazo likawa linaendelea kwa namna hiyo. Waliponiuliza ni kwa jinsi gani, nikaanza kuwaelekeza kwamba ni kwa sababu huko vyuoni kuna kitu kinachoitwa feminism. Sasa ile feminism kwa tafsiri yangu inawaelimisha wanawake kuhusu haki zao. Sasa kwa mimi naona feminism inaweza kuwa na ujumbe sahihi, lakini feminism kuwaelekea wanawake kuwaambia juu ya haki zao, wale wanawake au wasichana sio sahihi, hawastahili kwa ujumbe huu sahihi wa kuwaelekeza juu ya haki za wanawake.
Kwa nini unafikiri hawastahili kuambiwa haki zao za msingi, mchungaji?
Ni kwamba anayetoa haki ni nani? Ni mtu mwingine. Labda kama jamii inawanyima haki, labda wanawake wasisome shule au wasiwe na haki ya kurithi na vitu vya namna hiyo. Wanaohusika ni akina nani? Wale ndio walitakiwa waambiwe ule ujumbe. Sasa bahati mbaya ambaye hana nguvu ya au akiambiwa huyu kwamba wewe una haki moja mbili tatu, anaenda kufanya vurugu.
naambiwa
Sasa dai kwa yule ambaye hajui kama hizi taratibu anazofanya anatakiwa ampe haki. Kwa anaonekana kwa wakati ule kama anafanya fujo. Huo mgogoro zaidi unafanya nini? Unaongezeka. Sasa wanawake wale waliopata elimu ile ya kufahamu haki zao wanaenda kuolewa kwa wanaume ambao hawajui haki za wanawake. Wanapoanza kudai haki zao wanaonekana wanafujo. Kwa hiyo wanapeana ile kwamba ukioa watu wa aina hii utapata shida kwenye ndoa yako. Kwa sababu mtoa haki hajui. Hajui. Sasa alitakiwa, mimi nilidhani ile kama ni elimu ya haki za wanawake ingekuwa ni somo ambalo wanapewa vijana wa kiume, kama ni kuanzia shuleni basi mpaka vyuoni, vijana wa kiume ajue siku moja ukija kuoa basi ujue haki za mwenzako, upande wa mwenzako
anapaswa kufanyiwa nini.
Nakumbuka wakati ule sisi kwa vijana tunapokaribia kuoa au kufunga ndoa kwa mfano, wanakuja wana ndugu mapema kabisa. Wanakuja kama tukio kwa mfano siku ya kufunga ndoa ni Jumamosi, wanakuja labda Alhamisi jioni ili Ijumaa tuwe na kikao. Ndugu wote wanakuja kukaa, wanakaa na yule kijana. Wanaanza kumwambia ndugu, sasa unaelekea kuoa, chonde chonde, huyo binti mtoto wa watu mtunzie. Sasa pale kuna shangazi, kuna babu, kuna baba mkubwa, kuna mama mkubwa, kuna bibi, kuna binamu na watu wote wanajaribu kumwambia wajibu wa huyu kijana, namna ya kumtunza Mke wake.
mke wake. Ndio.
Hali kadhalika na upande wa binti, nao wanamkalisha binti, unaenda kwa kijana wa watu ule, usitutilishe aibu, wajibu wako moja mbili tatu. Sasa kila mmoja atampokea mwenzake kwa shukrani, kwa jinsi atakavyosimama akiwajibika kulingana na mausia aliyopewa, na huyu anasimama kwenye mausia anawajibika, ndoa hiyo inakuwa sawa.
Inakuwa salama.
Badala ya kusema ukienda kule kadai haki zako moja mbili tatu, na wewe kadai haki zako, kila mtu anadai haki kwa mwenzake, alafu hajui wajibu wake. Hapo inakuwa ni ujumbe sahihi kwa wasiostahili. Wazo lilikuja katika Ujira ya maisha.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umekwisha kuelewa. Hata mimi nilikuwa sielewi maana yake nini ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili, kwamba kumbe ni changamoto, ni shida. Kama mimi najua haki zangu ninazopaswa kupewa na mke wangu kwa mfano, sivyo?
Ndiyo.
Lakini mke wangu hajui anapaswa kuwajibika kwa namna gani kwangu. Kwa hiyo mimi nikijua haki zangu nikaanza kumdai mke wangu, hapa inatokea changamoto, hapa inatokea shida. Lakini kama zile haki zangu angeambiwa mke wangu akanitendea, ingeweza kuwa ni amani, ingeweza kuwa ni furaha katika ndoa yetu. Hii ndio maana ya ujumbe sahihi kwa watu wasio stahili. Mchungaji, mimi nimekuelewa sana, unaweza kuendelea mbele zaidi.
Asante. Sawa, labda nitoe mfano mwingine, niendelea kupata mfano mwingine ninapoendelea kutafakari juu ya semina za ndoa, kwamba kwenye semina za ndoa huwa mara nyingi tunajumlisha wote kwa pamoja.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tunatoa mambo ya jumla jumla, hatutoi mambo ya kipekee yanayomhusu mmoja wao, kila mmoja wapo. Sasa lakini wapo wanaothubutu kujaribu kutoa kwamba kila mmoja anawajibika namna gani kwa mwenzake. Sasa bahati mbaya kwamba ninapotaka kusema wajibu wa mwanamke kwa mwanaume, nazungumza na mwanaume akiwa pale pale.
Mm.
Ninapozungumza wajibu wa mwanamume kwa mwanamke kwa mke wake, nazungumza na mkewe akiwa pale pale. Kwa hiyo atakapoanza kutimiza yale mafundisho yanakuwa kama ni madai, ni kitu ambacho hakipokelewi kwa shukurani.
Ah.
Lakini laiti kwa mfano wanawake wangekuwa peke yao, halafu wanaume nao wakawa peke yao, wanawake wakaambiwa wajibu wao kwa waume zao na wanaume wakaambiwa wajibu wao kwa wake zao, halafu wakakutana kwenye ndoa, kila mmoja anakuwa kama anafanyiwa, wazungu wanasema surprise.
Mm.
Anashangaa kwamba mume wangu anaweza kunifanyia hiki, anaweza kunisogezea maji ya kunywa, anaweza kunichemshia maji, anaweza kunisaidia kufua nguo za mtoto na mambo mengine kama, anaweza kunisaidia kupika.
Mm. Mm.
Na mwanaume naye anashangaa, mke wangu ananiheshimu kiasi hiki, anapiga magoti, anafanya hiki, anafanya na kile kwa ajili yangu.
Mm.
Basi kila mmoja anapokea kwa shukurani, ndoa hiyo inaendelea vizuri.
Inakuwa salama.
Lakini pale ambapo huyu sasa anataka kuanza kuwajibika, halafu huyu ni kama anasema aliambiwa na mchungaji, aliambiwa na mtu wa semina, kwa hiyo hakuna jipya.
Eh. Ndio.
Unachofanya hakuna jipya, yote uliambiwa.
Ndio.
Alafu isitoshe sasa anaweza kafanya katika mambo matano aliyoambiwa, akasahau moja, akafanya manne, akajitahidi anayokumbuka. Alafu akashangaa huyu mama anasema mbona kuna moja aliambiwa alafu hajanifanyia?
Ah, ndio.
Kumbe asingekuwepo angeyapokea kwa shukrani yale manne, ili moja na yeye akiwa halisahau.
Ndio.
Lakini taratibu baadaye huyu ataendelea kuelimishwa, atakumbuka kwamba kumbe kuna lingine nilikuwa nimelisahau.
Mm.
Ndoa, huenda ndoa nyingi zinavunjika ni katika muktadha huo kwamba tunatoa ujumbe ambao pengine ni sahihi kwa watu ambao sio sahihi. Lakini pia nikawaza mpaka, ilikuwa kama uchokozi tu, nikawaza mpaka ule mkutano wa Beijing uliofanyika mwaka 1995 huko China.
Sio sahihi. Eh, ndio. Ndio. Na hapo labda ndio mwanzo wa vurugu.
Sasa sasa nipo naangalia mkutano wa ule wa Beijing, nikaona agenda, nimetazama agenda zilizo nyingi, ziko nyingi nyingi, lakini kwa ujumla ni kama zinamlenga kutaka kumpa ile wanaita kumtia nguvu mwanamke ajue haki zake.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini mimi nilidhani kama wanazungumzia juu ya haki zake, haki za kumiliki uchumi, haki za elimu na mambo mengine kama hayo, juu ya haki za mwanamke, hawakustahili, hawakutakiwa waende wanawake.
Mm.
Ule mkutano wa Beijing walitakiwa waende wanaume, kaambiwe juu ya haki za wanawake, waje wawasaidie wanawake huku.
Kwa hiyo wanawake walipotea njia. Walituibia haki yetu, tulipaswa kwenda sisi wanaume kujifunza haki zenu.
Eh, ile tutakuwa twende sisi.
Okay. Okay.
Sasa nilikuwa najaribu kufikiri namna hiyo.
Ah.
Ndio, ndio.
Ninafikiri mtazamaji wangu unaendelea kupata kitu kwamba ametoa mfano wa ule mkutano wa wanawake ulio ilikuwa ni mwanzo wa kumuinua mwanamke, kwamba ule mkutano ulipaswa uwe mkutano wa wanaume ili wanaume waambiwe wanapaswa kuwatendea nini wanawake, wanapaswa kuwasaidia wanawake kwa kiwango gani ili wainuke kiuchumi na kisiasa na kijamii, ili sisi iwe ni wajibu wetu kumsaidia mwanamke. Lakini ile kumpeleka mwanamke akaja kwetu kuanza kudai, sisi wenyewe hatujui kwamba tunataka kumfanyia nini, lakini yeye anajua nini anapaswa kufanyiwa.
Eh, kufanyiwa.
Mimi mchungaji nakuelewa.
Mm.
Endelea, nafikiri mtazamaji wangu anaendelea kupata madini hapa mchungaji.
Asante.
Karibu sana.
Lakini hali kadhalika nikawa nimeenda mbali, nikaenda kwenye mambo ya elimu zetu, pia nikaangalia kwenye upande wa wakati ule, sijafuatilia sana kwa karibuni mabadiliko ya hivi karibuni, lakini wakati ule niliona kuna somo la haki za watoto linafundishwa shule za msingi, kwa maana ya kwamba watoto wakiwa wadogo, sikumbuki kama ni darasa la tatu hivi au la ngapi, lakini wanafundisha haki za watoto kwa watoto, alafu wazazi hawafahamu juu ya haki za watoto.
Mm.
Sasa kuna mzazi mmoja aliwahi kuniambia, anasema Ameshitushwa na mtoto wake anapomwambia baba, umejitahidi sana, umenipa haki zote, ila kuna haki moja hujanipa. Alipomuuliza ni haki gani mwanangu, kwa sababu baba hajui, akasema haki ya kucheza. Tumejifunza kwamba mtoto ana haki ya kucheza. Baba alikuwa hajui kama kucheza ni haki ya mtoto.
Umenilipia ada, umeninunulia uniform, umenipa chakula, lakini hujanipa haki ya kucheza.
Mambo mengine yote vizuri, ndio haki ya kucheza ndio hiyo haki nimeona wewe baba hujanitendea. Kwa hiyo bado mtoto alikuwa baba anapomfanyia anajua anamfanyia mtoto wema, kumbe mtoto anatiki kwamba hey, hii ndio ile nilishaambiwa, hii sawa, hii.
Amefanikiwa.
Akadai, akafika mahali akaona baba hajanifanyia haki fulani. Baadaye kupokea kwa shukurani kwamba baba ananitunza, ananijali, kumbe mtoto anaona kwamba baba anatimiza yale tuliyoambiwa, halafu bado lingine amelisahau.
Kuna mmoja amelisahau.
Sasa tayari mtoto huyu hawi na upendo ule thabiti kwa mzazi, kwa sababu anaona kila anachofanya ni madai, ni wajibu wake.
Mm.
Kumbe mtoto huyu angeambiwa wajibu wake kwa wazazi, wazazi wangewaambiwa wajibu wao kwa watoto, halafu mzazi angekuta anapata haki yake na mtoto anapata haki yake, kila mmoja akijua, akiambiwa wajibu wake.
Mm. Mm.
Ndio maana nikapata wazo ila kusema jumbe sahihi kwa watu wasiostahili.
Mm. Wasiostahili.
Ndiyo,
Basi nitumie fursa hii kuwaomba wale wanaohusika, watu kama ni idara ya elimu au ni wizara ya elimu, wale ambao wanatoa hizi haki kwa watoto, basi watusaidie na sisi wazazi tutambue haki za watoto ili sisi tuwatendee watoto wetu. Mtoto asifundishwe alafu akaanza kuhesabu hii imefanywa, hii imefanywa, hii imefanywa, alafu hii imesahauliwa, wakati mimi sijui chochote kuhusu haki za watoto. Naamini kwamba ni jambo ambalo linafaa kufanyiwa kazi.
ni sawa kabisa. Yaani manake nilifikiri kila mmoja angeambiwa zaidi wajibu wake, yaani kila kundi liambiwe zaidi wajibu wake. Kama ni watoto waambiwe wajibu wake, wazazi waambiwe wajibu wao, na wanawake waambiwe wajibu wao, wanaume waambiwe wajibu wao. Katika mazingira hayo kila mmoja atajikuta anapata haki yake, kuliko kuanza kumwambia mtu anayestahili haki yake umwambie yeye bila kumwambia yule anayetakiwa kumpa haki.
Kutoa haki ndio.
Nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba hata unaposhughulikia unaposhughulikia swala la uonevu, kwamba kuna mtu anayeonea, kuna muonevu na anayeonewa.
Mm. Mm.
Sasa ukienda kwa anayeonewa ukasema fulani huyu kweli anachokufanyia hiki ni uonevu, maana yake huyu unampa maumivu ambayo hawezi kuondokana nayo. Lakini kumbe baada ya kumkazia huyu kwamba unaonewa, tungeenda kwa yule anayeonea tumwambie kwamba unachofanya ni kibaya, unachomfanyia fulani. Akiacha huyu, yule anapata haki yake, anapata haki yake.
Anapata haki yake.
Kwa hiyo kama ni mfumo wa elimu ungekaza zaidi kuwaelimisha watoto juu ya wajibu wao, wazazi kwa maana ya baba wajibu wake, mama wajibu wake, kiongozi wajibu wake, raia wajibu wao, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu anapata haki yake kwa namna hiyo.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani hiyo ingekaa kwa namna hiyo ingekuwa nzuri.
Nashukuru sana. Nafikiri imekaa vizuri mchungaji. Ndio, karibu tu kuendelea mbele zaidi.
Labda sasa nikafikiri niendelee niliendelea kupata vifungu vya Biblia pia vya kuunganisha.
Ndio.
Nimeendelea kutafakari kwa namna tu ya kawaida ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili, lakini sasa nikajaribu kuhusisha na Biblia, neno la Mungu.
Ndio. Biblia inasemaje?
Nikakumbuka kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kilitoa ujumbe sahihi kwa mtu anayestahili, kwa maana ya Samson. Wazazi wanatoa ujumbe anaposema nimemuona mwanamke kule Timna, ile Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nimemuona mwanamke kule Timna, naomba mniruhusu nikamuoe. Wazazi wake wakamuonya wakasema, hujaona mabinti katika Israeli mpaka ukaenda kuoa hao wasiotahiriwa, manake wasiomcha Mungu kama tunavyomcha sisi. Akasema niruhusuni kwa sababu mimi nimempenda.
Mm.
Lakini madhara yake alikuja kuyapata baadaye kwa sababu hakuzingatia ule ujumbe aliokuwa amesema. Huu nadhani ni ujumbe ambao ungefaa sana kwa nani? Kwa vijana. Lakini wanapofundishwa vijana, labda wanashauriwa hasa vijana wa kiume kwamba jamani, muwe makini kwenye mambo ya kupata mwenzi, kuchagua mchumba. Ukirejea Waamuzi na wenyewe wanakuwa na kifungu wanachorejea.
Mm.
Wanarejea Hosea sura ya kwanza mpaka sura ile ya pili na ya tatu, ambapo Hosea anapoitwa anapewa ujumbe wa unabii kwa taifa la Israeli, anaambiwa, yani anatoa ule ujumbe kupitia maisha yake. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa alilopewa akaambiwa, nenda kamuoe mwanamke kahaba. Akamuoa mwanamke kahaba. Sasa vijana wanasema, mnasema tuchague wachumba, mbona Hosea alioa kahaba? Tuacheni na sisi tujichagulie wenyewe kama Hosea alivyojichagulia.
Tujichagulie wenyewe.
Wanadhani kama vile Hosea alijiamua mwenyewe, lakini Hosea alifanya vile kwanza kwa maongozi ya Mungu, lakini pili kwa sababu maalum ya kwenda kutengeneza ujumbe, kupeleka ujumbe, kwa sababu Mungu anasema kwamba ukisoma sura ya 3 anasema endelea kumpenda mke wako wa uzinzi na utazaa watoto wa uzinzi, kwa sababu na mimi naipenda Israeli ambao wamezini kwa kufanya ibada na miungu mingine.
Alipenda kwa
Kwa hiyo ilikuwa ni picha hii, maisha ya Hosea ilikuwa ni picha ya kuonyesha Mungu anataka kumuonyesha kile ambacho yeye anakipata kutoka kwa taifa la Israeli. Amelihesabu taifa la Israeli kama ni wazinzi, kama yeye Mungu ni kama mume, alafu taifa la Israeli ni kama mke ambaye amekosa uaminifu, anatangatanga na miungu mingine, kama vile mke wa Hosea alivyokuwa anatangatanga na waume wengi.
wengine.
Kwa hiyo ili afikishe ujumbe, Hosea alitakiwa apitie maisha yale kuleta unabii kwa taifa la Israeli. Lakini sasa vijana wanafikiri kwamba Hosea alijipendea. Hosea alijua taratibu za jamii yake, lakini kwa sababu ya agizo la Mungu alitakiwa apitie vile ili afikishe ujumbe. Sasa kama na wao wameitwa, wanadhani wameitwa kwa ujumbe huu, kwa unabii huo, waende wakaoe.
Huo ujumbe tumwachie Hosea. Unatosha kwa Hosea.
Lakini kwa kweli manake kama ni katika kuchagua mchumba katika hali ya kawaida,
Ndio. Ndio.
unatakiwa uwe makini, kwa sababu ule ni ujumbe sahihi kwa Hosea, sio ujumbe sahihi kwa hawa vijana wengine wanaojitaka tu maisha ya ndoa huko, alafu baadaye akiona tu mwenzake kidogo amepata shida anashindwa kumvumilia. Wakati Hosea atakuwa aendelee kumvumilia ili awafundishe jamii ya Israeli pia jinsi Mungu alivyo mvumilivu kwa taifa la Israeli ambalo limekosa uaminifu. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo, ilikuwa ni hilo.
Okay.
Lakini nikaona pia kwenye kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza inazungumza juu ya habari ya kuzaliwa kwa Samueli, mtoto Samueli. Kwa hiyo mama yake Samueli aliitwa Hana na baba yake aliitwa Elikana. Lakini pia Elikana alikuwa na mke mwingine anaitwa Penina. Penina alijaliwa watoto, lakini Hana hakujaliwa watoto mwanzoni. Kwa hiyo Penina akawa na sababu, akawa anamchokoza na msema sema vibaya mke mwenzake, na hali ile ikamfanya Hana ajisikie vibaya, akawa na uchungu sana. Sasa ukisoma ile kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza mstari wa 8, mzee Elikana anasema, Hana, kwa nini huli chakula? Kwa nini una uchungu? Kwa nini una huzuni? Kwa nini unalia? Alafu anasema hivi, je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Sasa shida ya Hana haikuwa ubora wa Elikana, kwa sababu tayari Elikana ana watoto kupitia Penina. Shida ya Hana, jamii inamuona yeye ni waovyo, ambacho Elikana alitakiwa amwambie kwamba wewe Hana, kwangu mimi ni bora kuliko hata watoto 10. Labda hilo lingeweza kumfikirisha kwa mtu sahihi, lakini kusema mimi Elikana ni bora kwako kuliko watoto 10, wakati unamwambia hivyo huyu ambaye hana watoto, haukuwa ujumbe sahihi.
Ndio kwa ujumbe sahihi kwa mtu sahihi. Ndio.
Ulikuwa ujumbe sahihi, lakini kwa mtu asiyestahili, kwa mtu ambaye hastahili.
Si kwa mtu sahihi.
Kwa hiyo pale napo nadhani wanaume, nilikuwa nafikiri hivi kwamba nimeona wengi, nimepata mfano mmoja, binti mmoja au tuseme mama ambaye ameolewa, anamwambia mume wake, anasema kwamba wewe ulikuwa na bahati sana, walinitafuta vijana wengi. Sasa hapo naona kidogo shida mume wake, wewe una bahati tu kwamba ulinipata, walinitafuta wengi, hata sijui kwa nini wewe ulinipata.
Yaani mke anamwambia mume wake kwamba una bahati umenipata kwa sababu kuna vijana wengi walinitafuta.
Kwa hiyo ni kama vile inaonyesha kama vile hajampenda sawa sawa, na anataka mume wake ajisikia na bahati kumpata yeye.
Ndio.
Kumbe anatakiwa aseme kwamba nimechumbiwa au nilichumbiwa na vijana wengi, lakini nilipofika kwako wewe nikaona upo tofauti na watu wengine wote, kwa maana kwamba nimekupenda.
Wote.
Na huyu baba anajisikia vizuri kwamba kumbe katika wanaume kaniona mimi ni mwanaume kuliko wengine.
Inafaa zaidi kuliko wengine.
Bila shaka huyu mwanaume ataongeza upendo zaidi ili aendelee kuonekana mwanaume. Hali kadhalika na mwanaume atakuwa mwambie mke wake kwamba wewe nimewakuta wanawake wengi, lakini wewe ni tofauti na wengine. Sio kwamba wewe una bahati sana kuolewa na mimi. Unajua nilikuwa na watu wengi na fulani na fulani kule sekondari, sijui na wapi nilikuwa na fulani. Sasa ile kidogo nasema ni ujumbe, huenda ujumbe ni sahihi, lakini kwa huyu sio ujumbe sahihi, hastahili kupewa maneno kama hayo.
Inaleta maumivu. Lakini si kwa mtu sahihi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati fulani ndoa zinavunjika katika muktadha huo kwamba mtu anatoa ujumbe anampelekea mtu ambaye ule ujumbe labda unaingilia mtu mwingine. Nilikuwa nakumbuka pia ninaposema hivi, nilikuwa nakumbuka kwamba nikiwa nafundisha wanafunzi darasani, Kuna mwanafunzi mmoja aliniajia akasema somo hili naona gumu. Nikamwambia kwa nini unasema somo hili gumu? Akasema mchungaji, nimepata 30. Nikamwambia wewe umepata 30 kubwa. Mimi somo hili ninalokufundisha mimi mwalimu wako wa somo hili nilianzia na 6 ya 100, 6%. Wewe unashangaa hii 30 kubwa kabisa.
Ni somo gani mchungaji alisema ni gumu?
Ilikuwa ni somo la Kiyunani.
La Kiyunani. Yeye alipata 30,
Alipata 30. Mimi nikamwambia mimi nilianza na 6 ya 100 ndio niliyoanza nayo, lakini mwisho nikapata A.
ulipata 6 ya 100. Ah,
Kwa hiyo nikawa namtia moyo kwamba aendelee kusogea, lakini ujumbe ule nilimpa mwanzoni anapoanza safari.
ndio.
Kama angekuwa amepata mwishoni ile maksi ya mwisho kwamba amepata 30, nisingejitokeza kumwambia mimi nilipata 100 kwa mfano, au nilipata A kwa mtu ambaye yeye amepata 30, kwa sababu ingekuwa haumhusu.
Ah, ndio.
Kwa sababu nitamka mwanzoni kwa maana kwamba kumtia moyo ya kujirekebisha, ajitengeneze, afike mahali pazuri.
Bado alikuwa na nafasi ya kujirekebisha.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika mazingira kama hayo.
Okay.
Lakini pia nimeona kwenye mambo ya sasa, nimetaja habari ya ndoa kidogo mwanzoni, nimeona wakati fulani tunasema katika ndoa baba na mama wakiwa na agenda muhimu zinazohitaji mjadala, na kwenye mjadala kila mtu anazungumza anavyoona yeye, na huenda kuwa na mabishano kidogo. Wazee walishatuasa kwamba tusikae mbele ya watoto, tukae labda chemba kama ni chumbani au kuna machumba maalum mahali maalum kwa ajili ya kuzungumza, basi tuzungumze huko.
Watoto.
Lakini kuna wengine wanaanza kubishana mbele ya watoto, yaani baba anaweza kuzungumza jambo fulani kwa mtoto, alafu na mama anasema na wewe sasa mtoto angefanyaje? Anaanza kukemea mbele ya mtoto yule ambaye anakanywa, alafu mama na labda ni mama au baba anaweza kusema neno lolote la kuonyesha kama wewe mama ulichosema hakina maana yoyote, na kutokuwa na maana inaonekana mbele ya yule mtoto. Hivi vitu vinakuwa sio vizuri. Kama kuna mambo ya kuwekana sawa, wakae mahali fulani, labda chumbani au mahali pengine popote, wanapotoka watoke wakiwa na msimamo mmoja. We binti njoo, we kijana wa kiume njoo, kaa hapo, 1 2 3, hebu msikilize mama yako, haya, hebu msikilize baba yako. Unamkanya kwa pamoja, anajua huu ndio msimamo wa wazazi. Kwa hiyo pale inakwenda vizuri, lakini ile ya mwingine anafanya jambo, mwingine ana crash, anakosoa, inakuwa ni shida. Lakini pia kwa mfano katika malezi, wazazi kama mtoto anasoma labda anaenda sekondari, alafu wanapanga bajeti, wanasema hela ya matumizi ni hii hapa. Mama anathubutu kusema hapana, muongezee mbele ya mtoto pale pale, haitoshi, mtoto ataishije na hela hii ndogo kabisa hii?
Haitoshi.
Kwa hiyo kunakuwa na kitu cha namna, lakini wengine wamefika mbali zaidi, wanapanga kwa pamoja, wanakubaliana 20,000 ya matumizi, hii kanunulie daftari, kanunulie mahitaji, kusema hii ni ya ada na kuendelea. Lakini baadaye mama wanapomsindikiza mtoto, mama anamkonyeza mtoto taratibu, anamrudisha nyuma, msimamie baba yako, msimamie baba yako. Sasa anadhani, sijui anadhani aonekane ni mzuri, lakini upande fulani anazorotesha yale malezi ya mtoto. Mtoto anaweza akaibuka na msimamo wowote kwa sababu anaona kwamba ninyi wenyewe hamna mshikamano.
Amuone kama baba ni mtu asiyopenda hivi.
Kwa hiyo mtoto anaweza kaamua kuishi maisha yoyote, kwamba kumbe hata nyinyi mnaloniambia hamna uhakika nalo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atamsikilizaje baba sasa? Au hata siku nyingine hata mama mwenyewe atageuka kwamba kama baba anaweza kuwa na makosa, inawezekana katika mambo mengi pia mama anakosea. Kwa hiyo mtoto anajenga msimamo hata kama ni wa ovyo, anausimamia kwa sababu ninyi wenyewe mmekuwa mkikosoana mbele yake.
Ndio.
Kwa hiyo ile sasa ni kidogo katika malezi inakuwa ni shida. Lakini pia nilikuwa nimeangalia kwenye mikanda, zamani tulikuwa na mikanda, siku hizi kuna mambo sijui ya CD, kuna YouTube, sijui kuna nini, tumeachana navyo sana.
Ndio. Kuna mambo ya flash siku hizi. Ndio.
Lakini tulipokuwa enzi za mikanda, nadhani na CD kidogo hapa, walikuwa wanaandika mahali fulani, labda wanaandika 15 kwa maana ya umri, kwamba mkanda huu unatakiwa utazamwe na watu wenye kuanzia miaka 15. Sasa unakuta mtu mwingine mkubwa, labda ni mzazi au ni kaka mkubwa huyu mwenye miaka labda 20 na kuendelea, anaangalia anasema, mkanda mbona hauna shida huu? Wanaweza kuangalia hata watoto wadogo, mbona ni wangumi tu au ni wavita tu. Yeye anafikiri kwamba labda kuandika miaka 15 kuwe na picha fulani ya watu hawajavaa nguo na hivi, lakini kumbe wale walioandika miaka 15 walikuwa na maana, kwa sababu malezi, msingi wa malezi uko kwa watoto wadogo. Ukimkosea yule mtoto mdogo unamharibu. Na mahali pengi mikanda ile waliotazama, walioshirikisha watoto wadogo kuitazama, wameibuka baadhi ya watoto wanajaribisha, kama baba na bunduki anachukua anajaribisha kwa mwenzake, wameuana. Na wengine wamejaribisha kama ni aina ya ngumi, aina ya teke la tumboni, amejaribisha akamuumiza mwenzake. Anafanyia kazi yale anayoona kwenye mkanda.
Ndio maana wale walioandika 15 walikuwa na maana, lakini mtu anasema kwamba hii naona kama haina shida, ni kama anataka kusema huu ni ujumbe sahihi, walio fulani ni ujumbe sahihi.
Lakini umeenda kwa mtu asiyestahili.
Sasa ulikuwa kwa watu fulani, lakini sasa wao wameuelekeza hata kwa watoto wasiostahili, wamepelekewa ule ujumbe ambao sasa matokeo yake yanakuja kuwaharibu.
Eh. Okay.
Ndio, lakini pia nikafikiri juu ya habari ya kitu kinachoitwa masengenyo, au tuseme utetaji au masengenyo. Mtu anachukua tu habari ya mtu, anasema umesikia fulani amefilisika kabisa, fulani sijui ile nyumba yake sijui imebomoka, fulani sijui kitu fulani kimetokea namna gani, nasikia amefukuzwa kazi, nasikia ana hali mbaya tangu astaafu ana hali mbaya. Sasa unamwambia nani? Alafu unasema kwa ajili ya nini? Na kibiblia tunasema kwamba ile ni dhambi kama mkizungumza jambo la mtu bila kutafuta suluhu, yaani bila kusema kwa hiyo tufanyaje. Kwa mfano, je, kuna jambo la kwenda kumshauri mwenzetu aondokane na hali hiyo ambayo tunaona kwamba ni mbaya? Au mnaishia kusema amefilisika, nasikia shamba lote hajapata mazao, sijui namna gani, nyumba yake imebomoka, au tangu astaafu ana hali mbaya, anatembelea sijui namna gani, ameuza baskeli, ameuza gari, sijui amefanyaje. Sasa je, mna jambo gani la kwenda kumshauri mwenzenu kwamba baada ya kufanya vile anaweza kuondokana na hali ngumu aelekee mahali pazuri? Wanakuta watu wameacha, wanaongea wanaongea, basi wanatawanyika. Sasa hii ndio tunasema usengenyaji, kujishughulisha na mambo ya watu wengine unaacha ya kwako. Pengine kuna mambo ya kwako mengi yamekushinda, lakini wewe ni mtu wa kutafuta habari, unatafuta habari ili uende ukapeleke.
Ndio.
Inawezekana ni ujumbe sahihi kwamba yule mtu amefilisika, lakini unakopeleka ni kwa watu wasiostahili.
Si mahali sahihi.
Wewe mwenyewe hustahili, kwa sababu uko wapi? Kwa hiyo ni katika mazingira kama hayo.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana mpendwa mtazamaji wa Eneza TV, na tumaini kwamba tangu tumeanza mpaka hapa tulipofikia umepata ujumbe ule ambao unakufaa. Huo ni ujumbe sahihi kwa wewe mtu sahihi, kwamba kila jambo likawa kwa wakati wake. Kama ujumbe unawafaa watoto wapewe watoto, ujumbe unaofaa wazazi wapewe wazazi, ujumbe unaomfaa mwanaume apewe mwanaume, ujumbe unaomfaa mwanamke apewe mwanamke. Kwa hiyo kila mtu apewe ujumbe unaomstahili. Kwa mfano wajibu wa baba aambiwe baba mwenyewe kwamba unatakiwa kuwajibika kwa namna hii kwa mke wako, au wajibu wa mwanamke kwa mwanaume wake apewe mwanamke mwenyewe, na sio kwamba mwanamke apewe haki zake bila mume kujua kwamba anapaswa kufanya nini kwa mke wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kila jambo ambalo tumejifunza. Mchungaji, mimi ninataka kukushukuru sana kwa haya mambo ambayo umetupatia leo. Ni mimi nayaita madini, kwa sababu kweli ni mambo ambayo ni very practical, ni mambo ambayo yako kwenye maisha ya kila siku, na ni kweli kwamba ndoa nyingi, walitoa takwimu mwaka jana kwamba Dar es Salaam karibu kila siku walisema usiku au kwa wiki zinavunjika ndoa karibu 300. Inawezekana hii ikawa ni sababu mojawapo kwamba unapeleka ujumbe sahihi kwa watu ambao hawastahili, ndio maana ndoa hazitulii siku za leo. Labda mchungaji, hapo mwishoni utuambie sasa, utupe ushauri wa jumla, tufanye nini au watazamaji wangu wafanye nini katika nafasi zao, walioko kule kazini, wale walio katika kifungo wanateswa na wale watesaji na wateswaji, au pengine kwenye mambo ya malezi. Tuwape tu ushauri wa jumla kwamba tufanye nini sasa ili familia zetu ziwe salama, ndoa ziwe salama, mahali pa kazi pawe salama na amani iwepo katika taifa letu. Naomba tupatie ushauri wa jumla baba, tufanye nini?
Asante. Labda kwa ujumbe huu, yani tunaposema ujumbe sahihi kwa watu wasiostahili, tungeweza kuangalia sisi watumishi pengine tunahusika pia kwa namna moja, hata kwenye kuandaa masomo yetu, kuandaa mahubiri, mafundisho mbalimbali, tunaweza kuangalia tunaandaa kwa mazingira yapi. Lakini kuna huduma mbalimbali za kuwatembelea washarika, kutembelea makampuni, kutembelea hospitali na mahali na sehemu mbalimbali. Tunaenda kwa namna gani? Hivyo hivyo kwamba kama tulivyosema, kama kuna watu waonevu, kuna watu wanaoonewa, je, kanisa kwa mfano limechukua hatua gani kwenda kwa wale wanaoonea kuwaambia mnachofanya sio sahihi, badala ya kusababisha kwa mfano maandamano yasiyo na maana kwa kuwahamasisha wale wanaoonewa kwamba mnaonewa, wakati yule anayeonea hujamwambia chochote
Kwamba anaonea na pengine hajui kwamba anaonea.
na pengine hajui kama anaonewa. Kwa hiyo ni vizuri kanisa liwe na namna ambayo linaweza kumfikia yule anayeonea kamwambia. Lakini pia mahubiri yetu makanisani, kama kuna watoto wanaonewa, kuna unyanyasaji au kuna watoto wanakosa haki zao, basi kanisa lione namna ya kuwaambia wazazi, kama kuna semina za wazazi, kuna semina za wanandoa, kuna semina za watoto, Masomo ya Sunday school ya watoto wadogo, kuna masomo ya kipaimara. Je, yana mlengo gani? Nashukuru Mungu kwenye kipaimara nimeona mlengo wake kwa sehemu kubwa kama inamtaka yule mtoto awajibike kwa Mungu, awajibike na kwa wazazi na kwa watu wanaomzunguka. Lakini sasa sijajua kwa nje ya pale inawezekana kwamba tukakosea tukafanya kosa lile la kuanza kuhimiza. Kwa mfano semina za wanawake, kuna wakati fulani zilikuwa zimejaa mafundisho yanayoonyesha haki ya mwanamke. Sasa mwanamke huyu akirudi nyumbani anaanza kudai ule upendo alioelekezwa kwamba mume wako anatakiwa kupende kwa kiwango hiki, anaenda kusema nyumbani na inaleta mgogoro, kwa sababu mwanaume yule aliyeambiwa, aliyetakiwa kuambiwa hayupo. Kwa nadhani labda kanisa ndio linaloweza kuanza kusaidia, lakini pia hata kwenye upande wa serikali wanaweza kuona namna ya makundi yanayotakiwa kufikiwa, kama nilivyosema, kuelekea zaidi kwenye kutoa wajibu kuliko kutoa haki kwa yule anayetakiwa apate haki, wakati mtoa haki hajaambiwa juu ya wajibu wake kwa.
Asante sana mchungaji. Labda mwishoni kabisa, lakini si kwa muhimu, kwamba inawezekana wanaotutazama kupitia TV yetu ya online Eneza TV wangependa mchungaji, inawezekana kuna mchungaji mwenzako, kuna mwinjilisti au kuna diocese imeona kwamba namna unayofundisha inavutia na wanatamani kupata mafundisho zaidi. Je, utapenda labda kuambia wanaweza kukupata kwa namna gani, kama wangependa kukualika labda kanisani kwao au kwenye dayosisi yao, ili uweze kutoa semina na mafundisho kwa watu, kupeleka ujumbe sahihi kwa watu sahihi? Kama wangependa jambo la namna hiyo, wanakupata kwa namna gani mchungaji?
Sawa. Mimi ni mtumishi katika seminari ya Kilutheri Kwala iliyoko Dayosisi ya Kusini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini pia kama ni kwa mawasiliano ya simu, namba yangu ya boda ni 0768 12 41 72.
Ndio.
0768 12 41 72.
Okay.
Hiyo ndio namba ambayo inapatikana kwa haraka.
Ndio. Asante mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti au ni mtumishi katika kanisa lako, ungependa mafundisho ya mchungaji Edwin Ndundulu kufikie, au ungependa kumwalika mahali pako aje afundishe watu wako, alete ujumbe sahihi kwa watu sahihi, basi mawasiliano yake kama alivyoweza kutaja, basi unaweza kumpata mchungaji. Mungu akubariki sana. Naitwa Ernest Kikoti, mtangazaji wako wa Eneza TV. Eneza TV, we are the light.